Ambazo zinakujia moja kwa moja live popote pale ulipo nyumbani. Haleluya. Na juzi Ijumaa tulikuwa na Alhamisi, tulikuwa na mkutano wa Mungu, tulimuona Mungu maeneo mbalimbali kabisa. Haleluya. Janet ameimba kitu cha msingi sana kwamba toa pesa zako, toa mali yako. Haleluya. Watu wengi wanasherehekea upako wa watumishi wa Mungu, wanatamani kile mtumishi wa Mungu alicho nacho, lakini hawana muda wa kutoa pesa zao, kutoa mali zao. Janet wimbo wake umenitia moyo sana. Piga Yesu makofi kabisa. Anasikiliza neno la Mungu linasema kwamba sio wananiabudu kwa midomo tu, wamesema hata kwa pesa. Saa nyingine unaona ukumbi huu ambao kamera zinaruka live, tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Toka mwaka jana tumeshatumia zaidi ya milioni 10 kufikia Watanzania. Piga Yesu makofi. Kila kitu unachokiona hapa ni gharama. Hebu sema ni gharama. Lakini lazima utoe pesa. Hebu sema pesa. Ndio maana wimbo wa jana tumesema kwamba unahubiri injili, anasema je, watahubiriwaje wasipopelekwa? Hebu usipopelekwa, watamjuaje Yesu tusipomhubiri Yesu? Piga Yesu makofi. Kwa sababu saa nyingine watumishi wa Mungu tuna changamoto. Hebu sema changamoto. Tunasema tunahubiri injili lakini hatuendi. Haleluya. Na tunasema kwamba je, tutawapelekaje sasa watumishi wa Mungu kuweza kuhubiri injili? Haleluya. Na lazima tutoe pesa. Hebu sema pesa. Kila kitu tunachokiona kwenye ukumbi huu ni gharama. Hebu sema gharama. Wanasema kuna vizuri vimefanya nini? Au vimeshoka mbinguni? Eti apostle, unajua kuna watu wanakuambia, unajua mtumishi wa Mungu ukitaka kulipa nauli kwenye daladala utanena kwa lugha rika baba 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 baba. Bwana asifiwe sana. Au ukitaka hiyo suti yako, ukitaka kwenda dukani pale Kariakoo utanena kwa lugha. Hebu sema ni pesa. Ngoja nikupe siri moja. Haleluya. Nimeona watu wengi wameshindwa kuwa na nguvu za Mungu, wameshindwa kufanya vitu vikubwa duniani kwa sababu hana roho ya bidii. Hebu sema bidii. Lazima tuweke bidii kama mtumishi wa Mungu alivyofundisha uweze kutembea na mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi. Gusa roho za watu. Hebu sema roho za watu. Hebu sema roho za watu. Tunahubiri injili ya Yesu Kristo kila kona. Hebu sema kila kona. Wewe unaniangalia saa hii kwenye TV yako, unaweza kurusha pesa yako popote ulipo. Tunapatikana mahali hapa Bunju, tuko Bunju. Tuko Bunju A Mianzini, ndizo ibada zetu tunafanya kila Jumapili. Bwana asifiwe sana. Kila Jumapili tuko mahali hapa, watu walishaponywa mahali hapa, wamepokea baraka zao. Haleluya. Si changamoto kubwa nionao watu wameponywa hawajarusha ushuhuda. Haleluya. Watu wamebarikiwa hawakuja kufanya tena kilo kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unapokuja ibadani Jumapili, njoo basi hata na sadaka ya shukrani. Mungu amekulinda wewe. Haleluya. Amekulinda mwaka mzima na amekutunza. Huu wimbo wa Janet sijui kama kuna mtu alikuwa anausikiliza vizuri. Toa pesa, toa pesa. Haleluya. Na ukitaka kujua mtu anampenda Mungu, hebu sema eneo, hebu fanya hivi. Hebu sema neno la pesa. Unaweza kuhubiri vitu vyote, nini utakatifu, kila kitu, chochote kile watu, lakini unapozungumza habari za pesa, Janet, so umeona wimbo wako ulioleta changamoto hapa. Unasemaje wimbo wako? Sasa wengine wanasema sasa wimbo ni wa hebu sema ni injili hiyo. Haleluya, Yesu makofi. Sasa moja kwa moja kabla kuchukua muda, sitaki kuchukua muda mrefu. Mimi leo sitaki kuwa mnenaji, yuko mtumishi mkuu wa Mungu. Hebu sema mkuu wa Mungu. Huyu, hebu tunamkaribisha Apostle Zinga, karibu sana mahali hapa kwenye madhabahu. Piga Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema mtumishi mkuu wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu amekuwa rafiki yangu muda mrefu zaidi ya miaka 15. Mpige Yesu makofi. Tumefanyana huduma muda mrefu na Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake. Hebu sema kitu kikubwa. Unaweza ukamwangalia lakini ana kitu cha tofauti. Haleluya. Kila mmoja na karama na kitu cha tofauti ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Haleluya. Mpige Yesu makofi. Na ni mtumishi ambaye Mungu amemtumia kila sehemu, kule Iringa, Morogoro, kila kona ya Tanzania hii, akiweza kuleta ufunuo katika nguvu za mwili wa Kristo nyakati za mwisho. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza kumuelezea lakini ana sifa nyingi, sema sifa nyingi. Ni mtumishi kwanza aliyejinyenyekesha. Haleluya. Amenyenyekesha, hataki mambo makuu sana. Haleluya. Lakini Mungu anamtumia kwa roho ufunuo, ni mtume, ni Apostle Zinga, anaitwa Jimmy Zinga. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tushirikishe neno leo. Wewe ambao unatuangalia saa hii kwenye television Longa TV, karibu na nyinyi mliko mahali hapa, andaa moyo wako, chukua kalamu, daftari na utulie na usiwe na usumbufu. Saa hii ambapo tunaenda kula chakula mchana, usiwe na usumbufu. Wewe ambao kwenye daladala, uko kwenye ndege, kituo cha basi, tulie na uweze kujua ule ufunuo ambao Mungu anaenda kumtumia mtumishi wake Asubuhi ya leo na mchana leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi
Hapa ambaye unatafuta focus ili mtu aone vizuri.
wa huduma hii. Najua kiongozi ni Kristo, lakini yupo ambaye Mungu amemweka kama mwangalizi, Fred Shilima pamoja na mke wake. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi siku ya leo kuja kusema na kanisa, kuja kusema na watu wote ambao wanatuangalia wakati huu na muda huu, mahali popote walipo. Mungu awabariki sana. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Apostle Jimmy Zinga, nimetokea Iringa. Iringa wanasalimu sana. Nimeacha mke wangu pamoja na watoto wangu na pamoja na kanisa. Haleluya. Kwa hiyo leo imempendeza Mungu kuwepo mahali hapa, na ninaamini kabisa utabarikiwa na kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kibali chako. Asante kwa ajili ya wakati huu na saa hii, Mfalme. Asante kwa neema ambayo Mungu umenipa kuwepo mahali hapa Bwana, maana si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, mimi nikapungue sasa, wewe ukazidi. Mimi nisionekane, wewe ukaonekane. Roho Mtakatifu, chukua nafasi mwenyewe, sema na watoto wako waliokuwepo mahali hapa na wale ambao wanatutazama mahali popote, hii TV inapofika Bwana. Baba, ukaguse maisha yao, ukaponye nafsi zao, ukaponye roho zao, ukaponye miili yao, ponya uchumi wao, ponya maisha yao, wakauone wema wako na uaminifu wako katika maisha yao. Roho wa Mungu, uwepo wako ukafunike mahali hapo Bwana, ukanitumie kama chombo chako. Maneno yako leka kwenye kinywa chako Mungu, utakwenda kusema neno lako, maneno yako yakawafungua watoto wako. Achilia roho ya uelewa, roho ya ufahamu kwa kile ambacho Mungu umenipa siku ya leo kusema na watu, kusema na kanisa, kusema na kila mmoja mmoja, wale walikuwa majumbani, wale walikuwa sehemu mbalimbali. Bwana Mungu, ninaomba neema yako, wale walikuwa kwenye biashara zao, wale walikuwa kwenye maofisi yao, mahali popote walipo, Roho wa Mungu, chukua nafasi sasa, gusa maisha yao Bwana, gusa maisha kila mmoja mmoja Bwana, katika jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, ninaamini utabarikiwa. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho kati naomba ndani yangu nikasikia niseme jambo hili, na naamini utabarikiwa sana. Mwambie jirani yako utabarikiwa.
Utabarikiwa sana.
Mwambie kuna jambo la tofauti kwenye maisha yako.
Kuna tofauti kwenye maisha.
Mwambie Mungu atakuvusha siku ya leo.
Mungu atakuvusha siku ya leo.
Mwambie Mungu atakuvusha siku ya leo.
Mungu atakuvusha siku ya leo.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Sunday School kwa somo zuri la utangulizi la Apostle Henry. Amefundisha kitu cha msingi na cha maana sana. Hebu mpige makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi mimi nataka nianze. Wewe mwenye daftari na peni, hata ambaye uko nyumbani, unaweza kuchukua daftari lako na peni yako ukaandika kwa habari ya somo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ninaamini utabarikiwa. Somo andika, unawezaje kutembea katika baraka za kimungu? Unawezaje Kutembea katika baraka za kimungu. Kila baraka ina chanzo chake, na hapa ninazungumza kwa habari ya mtu ambaye anamwamini Mungu, anawezaje kutembea katika baraka za kimungu? Na tunaposoma kwenye andiko letu Mwanzo ile sura 12, Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kama na Biblia piga mstari ile neno, sema nawe uwe baraka.
Nawe uwe baraka.
Anasema nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya Mungu anaanza kusema na mtu mmoja anaitwa Ibrahim au Abraham. Na Abraham ndio mwanzilishi wa taifa la wana wa Israeli. Na kuna mambo ambayo Mungu anamwambia kwamba Abraham, kuna majira yamefika, nataka uwe baraka, nataka nikubariki. Na anasema katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Kwa hiyo chanzo cha baraka ya mwana wa Mungu au chanzo cha baraka cha mtoto wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Na Mungu anatumia watu kuwabariki watu.
Amen.
Na ndio maana Mungu anaposema uwe baraka, maanake kwa baraka zako wengi watabarikiwa. Na ninakufundisha unawezaje kutembea katika baraka za kimungu. Kwa hiyo tunaona Ibrahim ndio Mungu anaanza kumtamkia kitu kinachoitwa baraka kwenye maisha yake. Anamwambia nataka nikufanye uwe baraka, na sio wewe, hata wengine wote katika mataifa watakaoniamini, hao wote watabarikiwa kupitia wewe, kwa sababu mimi nataka wewe uwe chanzo cha baraka. Maana kwa sababu wewe unaniamini mimi, unatembea na mimi, maana mimi nitaanza kukubariki wewe Ibrahim, na kupitia wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Kwa sababu gani? Mimi nakufanya wewe uwe baraka. Kwa hiyo kwenye maisha, kinyume cha baraka ni laana, na kinyume cha laana ni baraka. Kwa hiyo maana sisi kama wana wa Mungu, kama watoto wa Mungu, tunahitaji kujua namna gani naweza kutembea na baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Maana ziko baraka ambazo baraka pekee ambayo inaweza kukufanya uwe na maisha ya furaha na maisha ya amani ni baraka inayotoka kwa Mungu. Hiyo ndio baraka ambayo inaweza kukutengenezea mazingira ya furaha.
Amen.
Kuna watu wamefanikiwa, lakini kuna watu hawajabarikiwa. Kuna tofauti ya kufanikiwa na kuna tofauti ya kubarikiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtoto wote wa Mungu anabarikiwa, afanikiwi bali anabarikiwa. Yaani kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha ya mtu, na hizi baraka maana ukiwa nazo familia itafaidika kupitia hizo baraka, ukoo utafaidika kupitia hizo baraka, jamii ya kuzunguka itafaidika kupitia hizo baraka. Yaani kuna baraka ambazo Mungu anasababisha, yaani wewe uwe chanzo cha baraka cha wengine. Kuna watu wanatamani kubarikiwa kwako na wewe wabarikiwe, kufanikiwa kwako na wewe wafanikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa ukiona kwa habari ya Ibrahim alipomzaa Isaka, Biblia inazungumza kwamba Isaka naye alibarikiwa, Isaka naye alikuwa baraka. Alafu Isaka anamzaa Esau na Yakobo, alafu Mungu anamchagua Yakobo. Biblia inasema naye Yakobo naye alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha lazima ujue ninawezaje kutembea na hii baraka ya kimungu, kwa sababu kila mtu aliokoka, kila mwana wa Mungu anahitaji kutembea na baraka ya Mungu kwenye maisha yake. Na ndio maana haijalishi unaanzia wapi, Haijalishi unaanza na kitu gani, lakini kwa sababu iko baraka ya kimbingu juu yako, ile baraka inasukuma kwa habari ya kile unachofanya kikaongezeka na kuzidishwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema mimi ni mbarikiwa Bwana.
Mimi ni mbarikiwa Bwana.
Sema mimi ni mbarikiwa Bwana.
Mimi mbarikiwa Bwana.
Haleluya. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 26, Mwanzo 26 mstari wa 4, hapo tunamwona mtu anaitwa Isaka. Anasema nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa hiyo unaanza kuona ahadi ambayo Mungu amemwahidi Ibrahim kwa habari ya uzao wake. Uzao wa kwanza wa Ibrahim, kuna mtu anaitwa Isaka. Huyu ndio uzao wa Ibrahim. Ibrahim alizaa watoto wawili, Ishmaeli pamoja na Isaka. Lakini Mungu alikuwa anadili na mtu anaitwa Isaka, na akamwambia katika huo uzao nitakaokupa, huo uzao utaanza kubarikiwa. Alafu Mungu anamwahidi tena Isaka kwamba uzao wako nitaubariki, na kupitia uzao wako mataifa yote watabarikiwa kupitia uzao wako. Pigie Yesu makofi. Twende kwa mtoto wa Isaka ambaye anaitwa Yakobo. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 14 anasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo unaona neno ambalo Mungu alimwahidi Ibrahim, ilo neno Mungu anasema na Isaka, ilo neno Mungu anasema na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, sisi ambao tumeokoka ni Waibrania kwa imani, tunajiungamanisha kwa ile neema ya Ibrahim. Ukisoma kwenye Wagalatia, twende kwenye Wagalatia. Hapa nataka niweke msingi. Unawezaje kutembea katika baraka za kimungu? Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim, sema baraka ya Ibrahim, iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Baraka Ibrahim.
Kwa hiyo inazungumza kwa habari ya zile baraka ambazo Mungu anazungumza, anamwahidi Ibrahim, anamwahidi Isaka, anamwahidi Yakobo kwamba mataifa yote watajibarikia. Hizo baraka sasa zimebebwa na mtu anaitwa Kristo. Kwa hiyo kifo cha Yesu pale msalabani, aliyekufa akatundikwa msalabani, maanake huyu mtu kwa Wayahudi alikuwa amelaaniwa, maanake alikuwa amebeba laana. Kumbe Yesu kubeba laana ili baraka ambayo Mungu aliahidi kwa Ibrahim na uzao wake itufikie sisi mataifa.
Oh, hallelujah.
Kumbe kupitia Ibrahim ambayo kwa sababu ya Kristo Yesu, ile baraka ya Ibrahim tunaipata ndani ya Kristo Yesu pale alipotundikwa msalabani. Kwa hiyo maana Yesu anachofanya, anachukua laana ya kwetu sisi, alafu anapokufa kifo cha aibu, kifo cha kulaaniwa pale msalabani, ili baraka ya Ibrahim wote watakaomwamini Kristo, ile baraka ambayo Ibrahim alitembea nayo, ile baraka ambayo Isaka alitembea nayo, ile baraka ambayo Yakobo alitembea nayo, hiyo baraka ije kwangu mimi, ije kwako wewe. Hebu mpigie Yesu makofi.
Oh, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, haijalishi ukoje. Inawezekana leo umepanga chumba kimoja. Inawezekana leo una kabiashara kadogo. Inawezekana leo kuna changamoto unapitia, lakini umebarikiwa Bwana. Umebarikiwa na Jehova. Umebarikiwa na Bwana. Sikiliza, Yakobo wakati anamkimbia kaka yake Esau, Biblia inasema alikuwa na chupa mafuta na fimbo. Hakwenda na mbuzi, hakwenda na ng'ombe, hakwenda na chochote. Lakini kwa sababu alipokea baraka ya Mungu kwenye Mwanzo sura 28, wakati amelala katika ule mji wa Luzi, Biblia inasema akaona ngazi na ncha yake inafika mbinguni, Akaona malaika wanapanda na kushuka, akasikia sauti Mungu anasema naye kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka, usiogope nchi uliyoilalia wewe, nitakupa wewe na uzao wako. Alafu anamwahidi ahadi nyingi. Biblia inasema Yakobo alipoamka katika usingizi wake, anasema akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini? Hakika hapa ni lango la mbinguni, hakika hapa ni mahali pa Mungu. Alafu akazungumza na Mungu akasema, wewe Mungu, sasa sawa umesema na mimi, lakini kumbuka mimi naenda kwenye hiyo nchi, sijui hiyo nchi, ila baba yangu na mama yangu amesema niende huko, nikawa mke ambaye anatoka kwenye ukoo wa mama yangu huko, nikapata mke nisio Wafilisti, nisio wanawake ambao sio ambao moyo wao unapendezwa, kwa sababu Esau alioa wanawake ambao mioyo ya wazazi wake ilichukia. Kwa hiyo akamwambia nenda kaoe kwenye nyumba, anapewa maelekezo na mama yake Rebeka kwamba nenda kwa mjomba wako Labani kule ukoe wanawake wa huko kwenye hiyo familia. Kwa Yakobo anapotoka anafika mahali amelala, Mungu anazungumza naye. Alafu akasema nasikia Mungu, nataka niingie agano na wewe la baraka. Akasema unaponipeleka ukanipa chakula nini, ukanipa mavazi nivae, ukanilisha salama kwa baba yangu, ndipo wewe Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka utakuwa Mungu wangu. Maana nimeona baba yangu akistawi, nimeona babu yangu akistawi, na mimi nakwenda kwa sababu kumbuka, nimemkimbia ndugu yangu na sielewi lini nitarudi kwa baba yangu na kwa mama yangu, na ninapokwenda kwa sijui kukoje. Biblia inasema alipofika kwenye ile nchi kwa Labani mjomba wake, Biblia inasema Labani anamwambia Yakobo, nimebarikiwa kwa sababu yako, kwa sababu yako. Maana mifugo yangu ilikuwa michache, uwepo wako kwamba ile presence yako kwenye mifugo yangu, mifugo yangu ikaongezeka, kwa sababu niona kwa sababu wewe una kitu tofauti, umebeba baraka, na hiyo baraka imestawisha kila kilichokuwa cha kwangu.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, unapobeba baraka, kazi unaifanya inaongezeka, biashara unaifanya inaongezeka. Sikia, kuna baraka iko juu yako. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Hesabu, wakati Balaki anamleta Balaam kwa habari ya kuilani Israeli, Mungu akabadilisha maneno kwa kinywa cha Balaam, akasema huwezi kumlaani alibarikiwa. Na ndio maana alitamka maneno ya baraka juu ya wana Israeli. Maana hakuna laana inayotembea na mtu aliyebarikiwa. Sisi tumebarikiwa na Jehova. Haijalishi Mungu anasema nini, haijalishi Mungu anasema nini, haijalishi watu wanasema nini, kwa sababu unayo baraka, hiyo laana inageuka kuwa baraka.
Jesus.
Haleluya.
Amen. Jesus.
Popote utakapokaa lazima ustawi. Tunaelewana pia?
Amen.
Yeye nataka nikwambie, maisha ya Ukristo ni maisha halisi. Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya mbinguni ambayo Mungu ameleta hapa duniani. Tunapozungumza Ukristo ni maana kuwa na roho Mungu ndani yako. Kwa hiyo maana yake Mungu Yesu aliishi hapa duniani, hakupungukiwa na chochote, alifanikiwa, kila alichokifanya kilifanikiwa. Kwa hiyo alikuja kwa mfano wa mwanadamu kuonyesha kabisa kwamba mna uwezo wa kufanikiwa na kubarikiwa katika hii dunia. Na ndio maana sisi wana wa Mungu lazima tuwe msaada kwa mataifa. Yaani lazima watu wamjue Mungu kupitia sisi. Na ndio maana lazima kwamba ufanye kazi ya mikono yako, ili kupitia hiyo kazi ya mikono yako Mungu aibariki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikumbuka mtu anaitwa Yusufu, Biblia inasema Yusufu aliuzwa akaenda kwenye nyumba ya Potifa. Potifa ni mpagani, hamjui Mungu wa Yusufu, lakini kuna kitu akisense, kuna kitu akaja kugundua, na inawezekana Mungu alisababisha Yusufu peke yake kununuliwa mwaka huo katika ile nyumba ya Potifa, kwa sababu Waishmaeli malaika walikuwa wanauza wanadamu, walikuwa wanafanya biashara ya kuuza watu. Kwa maana yake Potifa alipomchukua Yusufu, Biblia inasema Potifa akaja kugundua kabisa kila kitu kinafanikiwa kwa sababu ya mtu anaitwa Yusufu. Akamchukua Yusufu. Sikiliza, Yusufu anakwenda kuchukua nafasi ambayo kuna mtu alishakaa. Kwa nini? Mungu alibariki Yusufu. Mungu alibariki familia. Uzao wa Ibrahimu ulibarikiwa, na sisi ni uzao wa Ibrahimu. Biblia inazungumza kwenye Agano Jipya kwamba ile laana Yesu alichukua laana ili tubebe ile baraka, na hiyo baraka iko ndani ya Kristo Yesu.
Amina.
Baraka ya Ibrahim iko ndani ya Kristo Yesu.
Jesus.
Ukisoma Mwanzo sura 13 mstari wa 2, anasema naye Ibrahimu alikuwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha na dhahabu. Kama Ibrahim alibarikiwa katika mwili, tunapozungumza hizi baraka, hatuzungumzi baraka za roho, tunazungumza kwa habari ya baraka za mwili, yaani maisha yako, maisha ya ustawi, maisha ya utoshelevu, maisha yaliyojaa furaha, maisha yaliyojaa amani, maisha yaliyojaa utele na utoshelevu kwenye maisha yako.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana pendo?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Efeso 1:3. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote. Hivi mnaelewa Kiswahili tukiandika hapa au Biblia? Biblia zenu inasema hivyo?
Amen.
Eh?
Amen.
Sio kasema hata mchungaji anasema hapa kwa Biblia yake. Biblia yako nayo anasema hivyo? Pigie Yesu makofi. Anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Baraka
Zote.
yaani sio chache, baraka katika ulimwengu wa nini?
Zote.
Wa roho. Ndani yake nani? Kristo Yesu. Wagalatia anazungumza kwamba kumbe ndani ya Kristo, Kristo alibeba baraka za Ibrahim. Mwanzo 13:2 anasema Ibrahim alikuwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha na dhahabu. Kama Ibrahim alikuwa tajiri sana kwenye vitu vinavyoonekana kwa macho, na hizo baraka Yesu Kristo alizibeba ndani yake. Kwa hiyo Yesu anapokuja katika ulimwengu anakuja na baraka za Ibrahim, kwamba hizo baraka za Ibrahim ziko ndani ya Kristo Yesu. Tunaelewa pia?
Amen.
Kwa hiyo baraka, wewe baraka yako ipo, baraka yangu ipo. Anasema alitubariki kwa baraka zote. Alafu hizo baraka katika ulimwengu nini? Wa roho. Kumbe baraka zipo. Na ndio maana lazima ubadilishe mentality yako, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, namna unavyoongea, namna unavyonena. Yaani lazima ubadilishe. Haijalishi ukoje leo, lakini lazima attitude yako ibadilike, mtazamo wako ubadilike. Wapendwa, kuna nguvu katika maneno, kuna nguvu katika kuwaza. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi 66 mstari wa 18, anasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu Bwana singesikia. Kwa katika ulimwengu wa roho, haijalishi leo ukoje, ninasema na wewe ambao unatuangalia kwenye TV, haijalishi leo ukoje, inawezekana umekaa kwenye nyumba kupanga, inawezekana umenyanyasika sana, baba wa nyumba amekunyanyasa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, haijalishi leo ukoje, lakini nataka nikwambie kama ukijitambua na kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, ziko baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana unanyanyasa, watu wanakunyanyasa, inawezekana watu wanakusema vibaya, hata kwenye familia au mtu kinapokuwa kwa kikao kwamba huyu anazungumza nini, kwa sababu leo wanakuona upo upo tu. Wanaweza kukuona huna kitu, lakini hawajui kitu gani ulichokibeba, kwamba unazo baraka za kimbingu, baraka unazo, wewe unazo baraka, kwamba majira na wakati ukifika watu watashangaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Biblia ni ajabu sana wapendwa. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni amina. Tunasoma maisha ya watu ambao waliishi kama mimi na wewe, waliozaliwa na mwanamke, wakakuwa kwenye shida, wakakuwa kwenye matatizo, lakini hawa watu kwa sababu walibeba baraka ya Jehova, Mungu akawabariki. Haleluya. Inategemea na unaona nini, inategemea na unawaza nini, inategemea na unasema nini kwenye maisha yako, kwa sababu mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao wanakula matunda yake. Nataka nikwambie hata kutembea, haijalishi, inawezekana unakula ugali na mlenda. Kwa hiyo sasa una kitu inaitwa mkulungu kule Iringa, unaweza kuwa unakula ugali na mkulungu, lakini unasema Jehova ila kwa umenibariki. Yaani hata kama unatembea na dada, sema Mungu asante kwa kuwa mimi ni baraka. Wewe kwa siku na mimi nitaendesha yale magari nitaendesha. Hata kama umepanga kwa nyumba, sema niko siku na mimi nitakuwa baba mwenye nyumba. Haleluya. Maana wewe umebeba baraka. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Eti tunaelewana pendo?
Amen.
Tunaelewana? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka kufundisha jambo la kwanza, uweze kutembea katika baraka za kimungu. Jambo la kwanza, kujua nafasi yako ndani ya Kristo. Kujua nafasi yako ndani ya Kristo.
Jinsi ya kutembea na baraka za kimungu, kujua nafasi yako ndani ya Kristo. Nataka nikwambie, kama mwana wa Mungu lazima ujue nafasi yako ni ipi katika mwili wa Kristo. Yesu anazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza sura 12 kwa habari ya mwili ni Kristo, ila viungo viko vingi na kila kiungo kina nafasi yake. Ni sawa kwenye mpira, kuna wachezaji 11, kuna golikipa mpaka namba 11, lakini kila nafasi ina kazi yake. Haiwezekani golikipa ukampeleka akawa forward au akawa midfield, ataharibu. Kwa maana kila mtu ana nafasi yake, na ndio maana uwanjani kwamba kila mtu anacheza kwenye nafasi. Na mpira sasa hivi ni mpira wa teknolojia, sio mpira kama miaka ya zamani. Mpira sasa hivi watu wanacheza na nafasi, na ndio maana kocha mzuri anajua kucheza na nafasi. Ndio maana kuna makocha anasifika kwa mbinu, kwa sababu yeye anacheza na nafasi. Akishajua kabisa hawa jamaa wana nguvu kwenye nafasi gani, anahakikisha kwenye nafasi anaachilia watu wa kusababisha kabisa ile nguvu ya timu yake pinzani kwamba wacheze kama vile wanavyotakiwa, na anaweza akatumia mbinu ya kuweza kushinda katika hiyo game. Sasa na sisi lazima ujue nafasi yako ni ipi ndani ya Kristo. Hauwezi kufanikiwa. Baraka haipo nje ya nafasi, baraka iko ndani ya nafasi. Ili ufanikiwe lazima ujue unakaa kwenye nafasi ipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa Mungu wengi hawajajua nafasi zao ndani ya Kristo. Na ndio maana sikiliza, shetani anajua. Ukisoma Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 3 inazungumza kwa habari ya mtu alimtoa akaja kumweka kwenye bustani ya Eden. Alafu Mungu alikuwa anashuka anazungumza na Adam. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashare na Adam. Baadaye Biblia inazungumza shetani alijua kabisa ili niweze kumtoa Adam kwenye mahali ambapo alikuwa anazungumza nimtoe kwenye nafasi. Adam alipopoteza nafasi, ndio siku ya umiliki na utawala ukaja chini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adam alitoka kwenye nafasi. Ndio maana Mungu aliposhuka mahali anapokutana na Adamu, mahali ambapo alishazoea kukutana na Mungu, sio Eden yote Mungu alikuwa anakutana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sio kila mahali.
Amen.
Unajua Mungu yupo kila mahali, ila Mungu hapatikani kila mahali. Mungu kuna mahali anapatikana, ila sifa ya Mungu yuko kila mahali, ila hapatikani kila mahali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Adam alipotoka kwenye nafasi, Mungu anashuka, anashangaa, mbona huyu mtu nilikuwa nakutana naye kwenye hii nafasi, yuko wapi? Anauliza Adam, Adam. Anasema niliposikia sauti yako nilificha. Umejificha kwa sababu hapo ndio tunakuwa tunakutana, tunazungumza. Kwa nini umetoka kwenye hii nafasi? Shetani anachokifanya, anaweza akakupiga upofu usijue nafasi yako ndani ya mwili wa Kristo. Usipojua nafasi ndani ya mwili wa Kristo, hauwezi kupokea baraka yako. Unaweza ukajikuta unahangaika, unakwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwa sababu haujakaa kutulia kujua ndani ya mwili wa Kristo nimeitwa kama nani, nafasi yangu ni ipi? Yaani lazima ujue kwamba kila mtu ana nafasi. Ndio maana anazungumza kwenye Korinto kwa habari ya anasema kama yote itakuwa jicho, wapi kunusa? Maana jicho lina nafasi yake ya kuona, pua ina nafasi yake ya kunusa, mikono ina nafasi yake ya kufanya. Yaani kila kitu kina nafasi yake. Na ndio maana unapojua nafasi yako ndani ya mwili wa Kristo, hakuwezi kugongana. Wivu, chuki ni kwa sababu watu wametoka kwenye nafasi. Yaani wewe una kanisa, watu wanaoneana chuki, watu wanaoneana wivu, kwa sababu watu wametoka kwenye nafasi, hawajajua nafasi zao ndani ya mwili wa Kristo. Kila mtu anayo nafasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie baraka yako lazima ujue nafasi yako ni ipi ndani ya mwili wa Kristo. Kama haujajua nafasi yangu ni ipi, tulia, kakae na Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu, nataka kujua nafasi yangu ni ipi ndani ya mwili wako. Unajua, sikiliza, wakati mwingine Mungu anafanya kazi kubwa sana ya kudili na watu. Mimi mwanzo kabisa kwenye maisha yangu nilijua mimi nifanya biashara. Nimefanya kazi sana chini. Lakini Mungu alisema mimi kabla sijaokoka, aliniita.
Nikiwa form 1, si form 2, kitu kama hicho. Nilisikia sauti Mungu anasema na mimi. Nikamwambia mama yangu, kweli Yesu alitokea, aliniambia, lakini sijaokoka. Nikamwambia mama yangu kwa sababu tulikuwa akasema labda anataka uwe mtu fulani. Kuna dini tulikuwepo. Akasema labda anataka uwe mtu fulani. Tukacheka, nikaendelea na maisha. Nilipomaliza nikaanza kupambana kwenye maisha ya kawaida. Nakumbuka kuna siku moja kuna rafiki yangu fulani pale Kiete Mwenge pale, tumekaa kwenye ofisi. Rafiki zangu nimekaa nao tunazungumza. Dereva ambaye alikuwa anatuzungusha na alikuwa anafanya kazi mambo ya estate agency, tunaenda Masaki. Sasa dereva ambaye alikuwa anatupeleka anatuzungusha kwenye manyumba, akaniambia kitu kimoja, akasema wewe bwana umeitwa kama mchungaji. Ndio sasa sio. Sasa wewe kazi yako tuchunge sisi, alafu sema maneno ya Mungu, sisi tutakuletea sadaka. Sasa niliporudi nikamwambia mke wangu, yaani wewe nimekutana na kitu cha ajabu kweli kweli. Akaniambia, akasema bwana, kuna rafiki zangu sinajua, fulani sinamjua, ameniambia kabisa nenda ukawe mchungaji, maana ninavyokuona wewe ni mchungaji kabisa. Lakini mimi nilikuwa najua nafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nikang'ang'ana kwa muda mwingi, kwa miaka mingi. Kwa sababu niko nje ya nafasi. Baraka zinaamuliwa ndani ya nafasi. Baraka haziamuliwi nje ya nafasi. Nilipojiposition kwenye nafasi yangu nikaanza kuziona baraka za Jehova kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maana yake lazima ujue umeitwa kama nani. Kwa sababu kila kiungo kina kazi yake ndani ya mwili wa Kristo. Lazima umeitwa kama nani? Maana yake mguu una kazi yake, mkono una kazi yake, hata mkono hivi vidole vina kazi yake. Yaani kila kidole unachokiona kina kazi yake. Haleluya. Kwa hiyo maana yake lazima ujue, na unapojua, unapoanza kutembea kwenye nafasi, hata katika udongo Mungu anakuzidisha na kukuongeza. Kama Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara, kaa kwenye nafasi yako ya mfanyabiashara, simama kwenye nafasi yako ya mfanyabiashara, tembea kwenye maeneo ya mfanyabiashara. Yaani kama Mungu amekuita kukwambia, mwanangu, nimekuita ili uwe baraka kwa ajili ya ufalme, kwamba pesa zako zitumike kwa ajili ya ufalme. Nataka nikwambie, ukikaa kwenye hiyo nafasi, haijalishi katika udongo kiasi gani unaanza, lakini kwa sababu umekaa kwenye nafasi, lazima Mungu akuongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wameshindwa kugundua, wameshindwa kuelewa kwa sababu hawajajua nafasi yao ni ipi. Yaani lazima ujue nafasi, kwa sababu baraka zinaamuliwa kwenye nafasi. Na ndio maana Mungu alimtoa Ibrahim kwa sababu alijua kabisa hapa Ibrahim hauna nafasi ya kubarikiwa kwenye nchi hii. Nchi wanaabudu miungu, kwa lazima utoke na kupeleka kwenye mahali ambapo mimi nimekusudia kukubariki. Kwa hiyo Ibrahim alipokwenda kwenye nafasi mahali ambapo Mungu alimwambia, ndipo baraka alipoanza kuziona Ibrahim kwenye nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue nafasi yako ni ipi. Yaani katika kitu cha msingi, kama mtu unasikiliza, zamani kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanasikia kutoka kwa mtu mmoja tu, alikuwa anaitwa kuhani mkuu. Alikuwa anaenda patakatifu, anakuja kuzungumza na watu. Alafu kulikuwa na manabii. Lakini baada ya Yesu kufa, kwenye Mathayo sura 28, Biblia inazungumza kwa habari ya pazia la hekalu likapasuka. Maana yake pazia la hekalu lilikuwa linatenga patakatifu patakatifu na patakatifu na mahali pa nje. Kwa hiyo patakatifu patakatifu kulikuwa na watu special walikuwa wanaingia huko. Lakini Yesu alipokufa, pazia la hekalu likapasuka. Lilipopasuka pazia la hekalu, kwamba Mungu anatupa fursa kile alichosema kwenye Kutoka sura ya 19 kwamba mtakuwa uzao wa kikuhani na kifalme, au unatimia sasa hiyo agano. Maana yake mtu aliyeokoka anabeba kofia mbili katika moja. Unabeba kofia ya kikuhani kwenda madhabahuni na unabeba kofia ya kifalme kwa habari ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maana yake unapobeba hiyo, kwa hiyo maana yake sasa kwamba sisi sasa tuna kofia mbili. Mtumishi wa Mungu alifundisha kwa habari ya kuomba. Kuomba maana yake unavaa kofia ya kikuhani. Unapoingia, unapovaa kofia ya kikuhani, maana yake unaingia kwa patakatifu patakatifu kwa habari ya kuongea na Baba yako mbinguni. Na kumbuka maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo maana yake unapokwenda, unapovaa kofia ya kikuhani, maana yake unakwenda kupeleka hoja zako. Unakwenda kutengeneza fellowship na Mungu. Alafu unapotoka hapo unavaa kofia ya kifalme kwa habari ya kumiliki na kutawala kile ambacho alikisema kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima ujue nafasi. Hii tunaelewana pia. Lazima ujue nini? Nafasi. Ninasema na wewe ambaye unanisikia. Wewe Mungu amekuita kama nani?
Nafasi yako ni ipi ndani ya mwili wa Kristo? Kwa sababu kuna muhimu sana kwa habari ya kujua nafasi yako. Kwa sababu unapojua nafasi yako, unapotembea kwenye nafasi yako, maana baraka zinaamuliwa kwenye nafasi. Kwa hiyo unapojua nafasi yako ni ipi, ni rahisi sana kubarikiwa. Maisha ya Ukristo, nataka nikwambie, maisha ya Kristo ni maisha ya kanuni. Unapojua kutembea na kanuni za kibingu, unapojua namna gani ya kutembea na hizo kanuni, lazima ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika mambo ya msingi kujua unapokuwa kwenye nafasi. Mambo ya msingi kujua unapokuwa kwenye nafasi. Mambo ya msingi kujua unapokuwa kwenye nafasi. Jambo la kwanza, kumbuka hii pointi ya kwanza kwa habari ya namba moja, sema kujua nafasi yako ndani ya Kristo. Hapa nasema mambo ya msingi kujua unapokuwa kwenye nafasi. Jambo la kwanza, Mungu anakuonaje katika hiyo nafasi? Mungu anakuonaje katika hiyo nafasi? Ngoja nikwambie. Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 16 na Danieli sura ya pili mstari wa 46 mpaka 49. Nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Daniel. Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16, lakini nitasoma mistari michache. Alafu Daniel sura ya pili mstari wa 46 mpaka 49. Daniel sura ya kwanza mstari wa 6. Basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa matowashi, akawapa majina, akamwita Daniel Belteshaza, na Anania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa kujitia unajisi. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mstari wa 12. Tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tu, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi ya miili yao, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wenyewe, akawapa mtama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hii story, Biblia inazungumza kwa habari ya Nebukadneza alipochukua Israeli mateka kuja katika nchi ya Babeli, alafu akamwambia nichagulie uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Kwa hiyo katika wale waliochaguliwa akachaguliwa watu. Alafu mfalme anatoa nafasi kwamba hawa pamoja na wenyeji wangu, vijana wangu wakadai, watakula posho ya mfalme, posho ya asubuhi, posho ya mchana na posho ya jioni. Yaani kile chakula nitakachokula mimi watakula wao. Lakini Daniel kwa sababu alijua nafasi, akagundua kabisa kuna hichi chakula ni kila, kuna vitu havitatokea kwenye maisha yangu. Akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akasema, akazungumza na yule mtu ambaye amepewa kazi ya kuhakikisha wale jamaa wanakula miaka 3 hicho chakula cha mfalme. Akamuomba yule jamaa akaogopa, lakini Mungu akamjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa mkuu wa matowashi. Alipowajaribu kwa habari ya mtama na maji, baada ya siku 10 alipokuja kuwaleta wale waliokuwa chakula cha mfalme na kina Daniel, Daniel nyuso zao zikaonekana nzuri na afya zao wakaonekana miili yao imenenepa, akaiondoa ile posho. Na ukiendelea mbele sasa unakuja kugundua kwa nini Daniel alikataa kula chakula cha mfalme. Kwa sababu kumbe Daniel alijua kabisa kuna vitu Inaenda kutokea kwenye hii taifa. Tukila hiki chakula, kwa sababu ya hii miungu ina nguvu, kuna namna fulani itatunyonya nguvu, kuna maisha ya kiroho yatanyonywa. Kwa hiyo maana yake tutakuwa hatuna ushirika na Mungu. Biblia inasema Daniel alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, pamoja alikuwa mtu mkuu katika ile nchi, lakini akagundua kitu kimoja, kwa sababu alipokaa Mungu akasema, yaani ndani yake akasikia kabisa kwamba msile hicho chakula, kateni hicho chakula, na sio chakula cha mwezi mmoja au miezi miwili, miaka 3 anakuwa chakula cha mfalme. Lakini wakakataa kula tangu siku ya kwanza. Baada ya miaka 3 walipoonekana, na ndio maana unapoona sasa kuna vitu Mungu anafanya kwa Nebukadneza. Danieli pamoja na hawa jamaa wanatoa ufumbuzi, suluhisho. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alijua nafasi yake kwamba sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, sikiliza, ukijua nafasi yako kuna vitu utaviacha kula. Ukijua nafasi yako kuna vitu utajitenga navyo. Yaani unapojua nafasi, na ndio maana Wakristo tumeitwa, sio kwamba unaishi kwa sababu kama wengine wanavyoishi. Ndio maana nasema msifundishe namna ya dunia hii katika ubatili wa nia zake, kwamba kumbe hii dunia ina namna fulani inavyoenenda. Yaani wewe hutakiwi kuenenda kama dunia inavyoenenda. Lazima ujue nafasi yako ndani ya mwili wa Kristo. Wewe ni chumvi katika ulimwengu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nafasi ni muhimu sana. Danieli sura ya pili mstari wa 6 mpaka 9. Sikiliza maneno. Danieli sura ya pili mstari wa 6 mpaka 9. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, na akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Sikiliza, Daniel alikuwa mlinzi kwenye lango la mfalme Nebukadneza. Na ndio maana ukisoma sura ya 3 Biblia inasema Daniel, Nebukadneza alipelekwa porini kula majani. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu ya walinzi. Kwa amri ya walinzi ndipo Mungu akamchukua Nebukadneza kumpeleka porini. Kwa hiyo Daniel alikuwa kwenye lango la mfalme. Kwa hiyo alikuwa anaangalia, kwa sababu yeye alikuwa mlangoni. Kwa hiyo alikuwa anaweza akaruhusu kitu kuingia au kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Daniel, hao wote kila mmoja akakaa kwenye nafasi. Na ndio maana sasa Nebukadneza inazungumza kwenye Mwanzo, kwenye Danieli sura 3. Nebukadneza baadaye moyo wake ukachukuka, akatembea kwenye jumba lake la kifalme, akaona kabisa kile alichokifanya ni yeye. Akasema ngoja nitengeneze sanamu, na katika hii sanamu watu wote watasujudia sanamu. Lakini Biblia inasema watu watatu walikataa kusujudia sanamu. Na kumbuka watu walikuwa kwenye nafasi kubwa katika nchi ya Babeli, walipewa uliwali, walikuwa ni watu wakubwa kwenye nchi ya Babeli. Lakini pamoja na nafasi waliopewa na mfalme, kuna vitu walikataa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, ukijua nafasi yako, kuna vitu utafanya, kuna vitu hautafanya. Kwa sababu nafasi ulionayo katika mwili wa Kristo ni kwa ajili ya mapenzi yake. Yaani chochote ambacho unacho ni kwa ajili yake. Ndio maana anasema Mungu anakuonaje katika hiyo nafasi. Kuna watu wengi leo kwa sababu hawajajua wameitiwa nini na Mungu anaonaje kwenye hizo nafasi. Wanaona hizo nafasi ni kwa ajili yao na familia zao. Na ndio maana unajikuta watu hawana ustawi, hawana utoshelevu wa kutosha kwenye maisha yao, kwa sababu nafasi aliyopewa. Sikiliza, haijalishi umepewa nafasi gani, uwe ni kiongozi katika serikali, uwe ni mfanyabiashara, vyovyote utakavyo, uwe ni mkulima mkubwa, kwenye nafasi ulionayo Mungu anakuonaje kwenye nafasi? Maana unapozungumza Mungu anakuonaje kwenye hiyo nafasi, mbingu zinanufaika vipi kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa? Hawa walipopata nafasi walisimama kwa niaba ya ufalme. Nataka nikwambie, Nebukadneza mwenyewe anazungumza, nimehakikisha Mungu wako Daniel, Mungu wa nyinyi, Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu.
Oh.
Kwa sababu gani? Walisimama kwenye nafasi. Hata mfalme akatambua, hata mfalme akajua kwamba Mungu wa Daniel sio Mungu wa kawaida. Akasema mtolee sadaka na uvumba huyu jamaa, maana Mungu wake sio kawaida, maana aliota ndoto akalipotea. Ni kawaida.
Nikawaita wachawi, wakashindwa kwa habari ya kunielezea nilichokiota na kunipa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme na wewe unanitazama kwenye ofisi ambayo Mungu amekuweka. Kwenye hiyo ofisi Mungu anakuonaje kwenye hiyo ofisi? Kwenye hiyo biashara Mungu anakuonaje? Kwenye hiyo kazi Mungu anakuonaje? Kwenye hiyo akaunti yako ambayo imejaa pesa Mungu anakuonaje na hizo fedha? Kwa sababu Mungu anakuangalia. Mungu alikupa utajiri kwa sababu yako wewe. Biblia inasema Ibrahim alikuwa baraka. Ibrahim alikuwa na wafanyakazi 350. Yaani leo tungesema Ibrahim alikuwa na viwanda. Maana alikuwa na watu wafanyakazi zaidi ya watu 350 wanakula, wanasaza kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Wewe utajiri ulionao. Kuna watu ni matajiri wana pesa, lakini yeye na watoto zake tu. Hata hiyo pesa ulionao, hata ndugu zako hawana faida na hiyo hela. Unao ndugu wanashindwa kuishi vizuri kwa ajili, yaani wewe ni tajiri, yaani tajiri pekee yako katika familia, katika ukoo. Hayo sio maisha. Kwa sababu sikiliza, nimegundua kitu kimoja kwenye familia, kuna watu watatu kwenye familia ambao Mungu anainua. Kuna mtu anaitwa Yusufu kwenye familia, kuna mtu anaitwa Daudi kwenye familia, kuna mtu anaitwa Isa kwenye familia. Yaani kwenye hao watu lazima wawepo. Sikiliza, mtu anaitwa Yusufu, ukisoma Biblia vizuri, walitaka kumuua ndugu zake, baadaye wakamuuza. Lakini Yusufu anajua kwenye Mwanzo sura 50, wakati baba yake Yakobo amekufa, wamekwenda kumzika kwenye nchi ya Kanaani. Waliporudi ndugu zake wakatuma watu, bwana bwana, mwambie Yusufu asituue kama baba yake alivyosema. Yusufu anawaita ndugu zake, anawaambia sio ninyi mlionileta Misri, bali ni Mungu amenileta Misri niwaokoe nyinyi na kizazi chenu. Farao anamwambia Yusufu, kamwambia nenda kamwambia baba, kamwite baba yako na ndugu zako, maanake maneno ya nchi wamewekewa wao. Kwa sababu nafasi ya Yusufu ikasababisha wana wa Israeli waishi maisha ya furaha, waishi maisha ya utoshelevu, wakakaa mahali panaitwa Goshen. Miaka 5 ya njaa, wanaingia Misri mwaka wa pili wa njaa. Kuna miaka 5 ya njaa, hawajapeleka mbuzi wala ng'ombe wala kondoo, kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Yusufu, kwa sababu alikaa kwenye nafasi ya ufalme, alimwakilisha mbingu, mbingu zikawatunza watoto wa ndugu zake. Wewe Mungu amekupa fedha, kwenye hiyo fedha baba yako ananufaika nini? Mama yako ananufaika nini? Wazazi wako wananufaika nini? Ndugu zako wananufaika nini? Au maisha yako kama ni tajiri wa familia? Tajiri wako una faida gani kwenye familia? Utajiri wako una faida gani kwa Mungu? Sikiliza, ngoja niwaambie pia. Kama haujajua nafasi, kama haujajua kutembea kwenye nafasi, hauwezi kupata kubarikiwa. Mimi kuna watu walinifuata kawa wanasema wanataka kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi uliopita. Nikawauliza maswali. Kwenye hiyo nafasi Mungu akikupa, unamwahidi nini Mungu? Kwa sababu kwenye hizo nafasi unazotaka wako wengi kwenye hizo nafasi wamepata wengi tu, lakini Mungu hana faida. Mungu anapokupa kitu, Mungu anafaidika nini? Wewe unataka uwe na fedha, hiyo fedha kwa Mungu inafaidika nini? Tumeshazungumza, tunakwenda tuwametumia mwaka jana gharama zaidi ya milioni 10. Lakini kumbuka hiyo hela asilimia karibu 90 inatoka kwenye mfuko wa mtumishi. Anatoa pesa zake kwa sababu anajua nini atakufanya. Wewe hela zako zinafanya nini? Support kazi ya Mungu. Kwa sababu tunawafikia mamilioni ya watu. Kwa sababu taji inategemea na nafasi ulionayo ndani ya mwili wa Kristo. Kuna watu wameitwa kwa ajili, yaani hao wanaitwa ni wana wa ufalme kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Au ni kingdom supporter kwa fedha zao. Biblia inazungumza kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 2 na 3, inazungumza kwa habari ya wanawake ambao walijua nafasi yao. Anasema wakatoa mali zao kwa ajili ya kuhakikisha huduma ya Yesu inafanikiwa. Huduma ya Yesu ilitunzwa na wanawake wachache. Wanawake wachache ndio walitunza huduma ya Yesu. Walitoa fedha zao na mali zao kuhakikisha kabisa huduma wanaibeba huduma. Wewe fedha zako na nini unafanya kwenye ufalme? Mungu anakuonaje kwenye fedha zako? Kwenye utajiri ulionao? Mungu anakuonaje kwenye ujuzi ulionao? Kuna watu wana ujuzi. Kuna watu wanaweza kufanya vitu hata kwenye ufalme.
Ujuzi. Inawezekana Mungu amekupa neema, wewe ni injinia, tumia muda wako. Inawezekana ni architect kwa habari ya kuchora majengo. Tumia kipaji chako, nenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, nitachora ramani hapa bure, kwa sababu na mimi nataka nifanye kitu ndani ya ufalme.
Amen. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaelima mazao. Hayo mazao yako Mungu ana nafasi yake. Mungu anakuona. Si kama yule jamaa amelima sana. Inazungumza kwenye kitabu cha Luka. Amelima sana. Ana mazao mengi, anasema acha nivunje ghala zangu, niweke mazao na nafsi yangu ijifurahishe. Mungu akamwambia wewe ni mpumbavu kabisa. Wewe hujui kesho usiku wa leo anakuja kuchukua roho yako. Na hivyo vitu ulivyojenga kwa nafsi yako, nani atakula hivyo vitu? Anasema jiwekee kwenye ufalme. Jiwekee hazina yako mbinguni. Anaposema jiwekee hazina yako mbinguni, maana yake unafanya vitu kwa ajili ya ufalme, ndio unajiwekea hazina yako kwenye mbingu. Kuna rekodi, kila mtu anakuwa na rekodi yake. Mungu anakuonaje kwenye nafasi? Umepewa nafasi kwenye serikali, umechaguliwa na Mheshimiwa Rais kwenye hiyo nafasi, Mungu anakuonaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kila yaani Mungu anapokupa kitu kwenye hiyo nafasi, Mungu anaitazama hiyo nafasi. Mungu anaiangalia hiyo nafasi. Kwa sababu kupitia hiyo nafasi ndipo tunapoamuliwa baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana chochote unachofanya kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu, ukijua kwamba nimeitwa kwa ajili ya nafasi hii, inakuwa ni rahisi kufanya kile ambacho Mungu anataka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, mambo ya msingi kujua unapokuwa kwenye nafasi. Jambo la pili, adui anakuonaje? Adui anakuonaje katika hiyo nafasi? Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu mstari wa 4 mpaka wa 9. Daniel sura ya 6 anasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akawaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyu tusipoona katika mambo ya sheria Mungu wake. Basi wale maamiri na mawaziri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiweze kubadilishwa. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10. Hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na badili kukabili Yerusalemu, akapiga magoti matatu kila siku akisali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Ukiendelea mbele, Biblia inasema wakaitana wale maliwali na maamiri na mawaziri, wakaja kumtega Danieli. Walipomtega Danieli, wakaona Danieli anafanya kinyume na ile amri na sheria ambayo iliwekwa, wakamshtaki kwa mfalme Dario. Biblia inasema mfalme Dario akatafuta namna ya kumwokoa Danieli kwa sababu ya sheria ya Uajemi na Uamedi haibadiliki. Kwa hiyo mfalme Dario ilibidi akubaliane na wale jamaa. Alipokubaliana nao, Biblia inasema kwa sababu kulikuwa na sheria moja ya kumtupa kwenye tundu la simba. Kwa hiyo Daniel akachukuliwa, lakini mfalme Dario anazungumza, anasema ninajua Daniel, kwa sababu wewe huna hatia, najua hii ni hila ya huyu adui, kwamba shetani anataka kutoka kwenye nafasi. Na ndio maana siku zote kwenye maisha adui siku zote unaweza kukuta kwenye nafasi ulionayo, unaweza kukuta unapata vita kubwa, sio kwa sababu Mungu hayupo. Kwa sababu gani? Adui anajua kwenye nafasi yako ndipo tumwamulia baraka zako, na ndio maana adui ili kukutoa kwenye nafasi lazima alete upinzani kwenye hiyo nafasi, na ndio maana lazima usimame, lazima umjue Mungu wako aweze kukutetea kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sikiliza, tatizo lilikuwa Daniel, tatizo lilikuwa ni nafasi ambayo Daniel aliipata, kwa sababu Biblia inasema Dario akamweka juu, akawa kiongozi, yani kutoka mfalme Dario anakuja Daniel. Alafu kumbuka Daniel sio Mwajemi wala sio Mwamedi. Daniel ni Mwebrania, Daniel ni Mwisraeli. Kwa hiyo hawa jamaa wazawa wakajisikia vibaya, wakasema lazima tutengeneze. Walipoanza kumshtaki kwenye mambo kwa habari ya kazi aliyofanya, Biblia inasema Daniel roho bora ilikuwa ndani yake. Anapozungumza roho bora, maana yake alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo maana yake alifanya kazi katika ustadi, katika ubora. Hawakuona sababu ya kumshtaki kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu mwaminifu. Walipoleta rushwa Daniel alikataa, walipotaka hichi Daniel alikataa, kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za mfalme. Kwa hiyo wakasema hapana, huyu jamaa kwa habari ya kazi hamna namna ya kumshtaki. Wakatafuta kujua, akajua huyu jamaa ni mtu wa kuabudu sana, huyu ni mtu wa ibada sana, ni mtu anayempenda Mungu wake sana. Anapokuwa kazini anaomba, anapokuwa kazini, anapoingia kazini lazima aombe, anapokuwa kwenye break, kwenye mapumziko lazima aombe. Wakasema hapana, huyu lazima tumtafutie sababu, na sababu yenyewe kwa sababu huyu jamaa ni mtu wa sala, tangu tumekaa hatujawahi kumuona hata siku moja anachokuomba, au tumzuie kwa habari ya kumwomba Mungu wake. Na akajua kabisa huyu jamaa hatakubali, kwa sababu hii ni miungu, mfalme ni miungu. Daniel hawezi kukubali kumwabudu mtu. Kwa hiyo Daniel akajua lazima atakataa. Na alijua kabisa kwenye mtego tutampata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, adui anatafuta nafasi ulionayo, biashara ulionayo. Unaweza kukuta unapata faida sana kwenye biashara. Sawa, sio wewe. Sawa, kwa sababu hiyo kazi ulionayo, hiyo biashara ulionayo ina faida kwenye ufalme. Kwa hiyo kumbuka, maisha ni vita. Tunaelewana hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 39 inazungumza kwa habari ya ndugu zake Yusufu. Ishu haikuwa Yusufu, ishu ni nafasi. Waliona kabisa huyu jamaa atakuwa mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo walitaka kumuua Yusufu, sio kwa sababu kumuua Yusufu, kwa sababu ni ndugu yao, lakini ishu ni nafasi. Yaani adui aliwaingia ndugu zake Yusufu kumuua Yusufu kwa sababu ya nafasi. Na adui alijua Yusufu ataenda kufanya nini baada ya miaka kadhaa. Kwa sababu Mungu alimwahidi kwenye Mwanzo 15 kwamba uzao wako utakuwa utumwani miaka 400. Kwa hiyo lazima amtangulize mtu Misri. Kwa hiyo adui anajua. Na ndio maana kwenye nafasi unaweza kutoka kwenye biashara, unaweza kushangaa unatokea upinzani usiokuwa kawaida, mpaka unashangaa. Mbona watu wengine ambao hawajaokoka hawana upinzani? Sikiliza, vita ni kwa sababu ya nafasi, yaani kazi unayofanya, biashara unayofanya. Yaani adui anatafuta hiyo kazi, anatafuta hiyo biashara, hakutafuti wewe, kwa sababu hiyo kazi, hiyo biashara ina faida kwenye ufalme.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku zote biashara usipokuwa na faida kwenye ufalme utafanikiwa, utaenda tu. Adui anatafuta nafasi. Ndio maana hawa jamaa walitafuta nafasi namna gani waweza kumpata Daniel, kumtoa kwenye nafasi. Yaani maana yake angekufa Daniel, maana yake wao mmoja wao angechaguliwa na mfalme Dario kuchukua ile nafasi. Ashukuru Mungu aliyempokea Daniel kwenye tundu la simba.
Amen.
Mungu akayafunga makanywa ya simba, hawakuweza kumua. Wewe fikiria, Biblia inasema mfalme usingizi, mfalme Dario usingizi ukampaa. Yaani mfalme kabla ya kulala kuna watu wanakuja wanampiga muziki. Mpaka mfalme na akilala jamaa anatoka kimya kimya na muziki wao. Lakini sio mfalme usingizi ukampaa, akawafukuza wale jamaa kumpiga muziki kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa mwaminifu kwenye ufalme wake. Akasema ukweli halisi, yaani nilianguka sana, nilisali kwa sababu ya ila wa jamaa. Yaani sikujua kwamba jamaa anatenda ila, yaani wana mpango mkakati wa kumuondoa mtu mwaminifu kwenye ufalme wangu. Maana hao jamaa walikuwa, hao jamaa ni wezi, hao jamaa ni mafisadi. Kwa hiyo mfalme usingizi ulimpaa. Maana anashangaa mtu aliyekuwa mwaminifu katika utawala wake na ufalme wake, ambaye Alikuwa ni mwaminifu kwenye kila kitu ambacho mfalme alikifanya. Anaona jamaa anaenda kuangamia. Jamaa aliomba. Dario aliomba. Alfajiri mapema anakwenda kwenye tundu, anasema Daniel, yani anataka kufungua yule jamaa, akasema mfalme uishi milele.
Oh, hallelujah.
Pigie Mungu makofi. Sikiliza, haijalishi vita unakutana nayo, lakini yuko Mungu aliyemwokoa Daniel atakuokoa na wewe katika hiyo nafasi. Hiyo ni biashara atakuokoa nayo, hiyo ni kazi. Sikiliza, maadui zako wataanguka wenyewe.
Amen.
Yaani unapojua nafasi, ukatembea kwenye nafasi, ukafanya sasa Mungu anavyotaka, haijalishi vita inainuka kiasi gani, yuko mtetezi. Biblia inasema kwenye, anasema mtetezi wangu yu hai.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Adui anakuonaje kwenye hiyo nafasi? Ukijua kabisa kwamba Mungu ndiye ameniita kwenye hili eneo, Mungu ameniita kwenye hii biashara, watu wanaweza kukuambia maneno mengi. Unajua alikuwa fulani ameanzisha biashara hapa ameshindwa, sijui alikuwa fulani. Sikiza, kama unajua nafasi yako ni biashara, na biashara ambayo Mungu amekwambia biashara ni hii, yaani nataka nikwambie, haijalishi utasikia maneno gani, lakini iko nguvu ya kuvuka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu maneno yana nguvu, maneno sio mchezo. Ezekia aliambiwa maneno kwenye Isaya sura 67. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hatuna nguvu za kuzaa kwa sababu ya maneno. Lakini ukijua nafasi yako, haijalishi watasema maneno gani, haijalishi watasema nini, haijalishi vita itanuka kiasi gani, lakini yupo mtetezi wako.
Hallelujah.
Kwa sababu nafasi yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo haijalishi, akisikiza Mungu alipomweka Daniel kwenye ile nafasi, alitaka kujitukuza yeye kwenye ile taifa. Hawa watu wanaabudu Mungu, hawa watu lakini mfalme Dario alijua kabisa huyu jamaa Mungu wake sio Mungu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Yaani kwenye nafasi ulionayo, hata wafanyabiashara waliokuzunguka waseme jamaa huyu Mungu wake sio Mungu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima ujue, hata kama unapata vita kazi, mahali pa kazi, sikia, hiyo vita sio kwa sababu ya kweli, hiyo vita ni kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupa. Na hiyo vita Mungu anakushindia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu, mwana wa Mungu lazima uelewe, shida sio wewe, shida ni nafasi uliyonayo. Changamoto sio wewe, changamoto cha ngazi ya dunia, upendo wa Kristo, upendo wa Mungu. Sikiliza, inawezekana kuna vitu vimekutokea kwenye maisha yako, kuna mambo yametokea kwenye maisha yako. Leo kuna watu wamefanikiwa, na shuhudia ndani, kuna watu wamefanikiwa, walipita kwenye magumu, wamesema kabisa, sitasaidia hii familia, sitasaidia watu. Onyesha upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu ndio unaweza kuwavuta watu kwa habari ya kutoa. Yesu alitupenda, Mungu alitupenda, ndio maana akamtuma mwana pekee. Cha kwanza kilitangulia pendo. Sikiliza, Yesu alikufa, hakuna mwanadamu duniani aliyepigwa, aliyejeruhika. Biblia inasema kwenye Isaya sura 53, anasema uso wake uliharibika kuliko mwanadamu wote duniani, lakini pamoja na maumivu yote ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako na kwa ajili yako unaniangalia, bado Mungu anakupenda. Anasema upendo hauhesabu mabaya, upendo haujivuni, upendo hautafuti mambo yake, upendo huvumilia. Yaani mtu mwenye pendo la kweli la Mungu. Ndio maana anazungumza kwenye Warumi sura 13, Warumi sura 5 mstari wa 5, anasema pendo la Mungu limekisha mioyo yetu kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yetu. Kwa hiyo kumbe Mungu alijua kabisa mwanadamu wa kawaida ambaye amekutana na changamoto, kama pendo la Mungu aliko ndani yake, huyo mtu hawezi kuwapenda watu. Tunawapenda watu kwa sababu ya lile pendo la Mungu alilotupenda sisi. Mungu alitupenda kabla, yani alitupenda tukiwa wenye dhambi, tukiwa wachafu machoni pake. Hakutupenda kwa sababu tulikuwa wasafi, alitupenda tukiwa wenye dhambi. Na ndio maana kama Mungu alikupenda akakufia pale msalabani, alikufa kifo cha aibu, alikufa akiwa uchi wa mnyama, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Wewe unanitazama, nataka nikwambie kwenye hiyo nafasi wewe unajionaje?
Kwamba Mungu amekubariki leo. Haijalishi umepita kwenye mazingira gani magumu, haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi ulikuwa inawezekana ni kama haujala, inawezekana walikutesa, inawezekana ulikuwa ulali, lakini nataka nikwambie leo umefanikiwa kwa sababu haujafanikiwa sio kwa sababu ya bidii yako, haujafanikiwa sio kwa sababu ya akili zako, ni Mungu ndiye aliyekubariki, aliyekufanikisha. Onyesha pendo la Mungu kwa watu. Onyesha upendo wa Mungu kwao. Mungu anakuonaje? Mwenyewe unajionaje kwenye hiyo nafasi? Hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa leo unajionaje? Nasema na wewe unanisikiliza, unanitazama kwenye TV. Mungu, wewe unajionaje kwenye nafasi? Leo umebarikiwa. Inawezekana ulikuwa unatembea kilomita 10 kwa miguu kutoka nyumbani kwenu mpaka mahali ambako unasoma. Leo Mungu amekubariki, umekuwa waziri. Mungu amekubariki, umekuwa mfalme, umekuwa mkuu, umekuwa mkuu wa mkoa wa wilaya. Mungu amekubariki, umekuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu amekubariki, umekuwa mtu mkubwa. Amekubariki, umekuwa na nafasi kubwa. Je, wewe unaonaje kwenye nafasi? Haijalishi maumivu yapitia. Nikagundua kitu kimoja kwenye maisha. Kumbe wakati mwingine kwenye maisha unaweza kupita kwenye mabaya, uwe mfano mzuri kwa watu wengine. Biblia inasema Daudi alifuata na watu wenye uchungu, watu wenye madeni, watu zaidi ya 400 walimfuata Daudi. Lakini uone alipokuwa mfalme, uone hatuoni historia kama kulikuwa na watu tena wana madeni. Hatuoni historia kuna watu walikuwa na uchungu. Mtu mmoja aliweza kuwafanya watu 400 kuwa na mioyo iliyotulia. Na ndio maana ukisoma kwenye Samueli ya kwanza ile sura ya mwisho sura ya 30, wakati Daudi mfalme akisha akamwambia Bwana rudi, aliporudi siku ya Biblia inasema wakakuta mji umepigwa moto, mji umechomwa kabisa. Watu 600 wakamrejea Mungu, wakalia, wakataka kumpiga Daudi. Daudi akajitoa kwa Bwana, akasema niwafuate, akasema wafuate. Ndio pia sema kama mtu mmoja alipofuata akamkuta Mkushi amemtupa, ana siku tatu ana njaa, anaumwa, ni mgonjwa, wakampa chakula. Biblia inasema roho yake ikamrudia. Ilipomrudia Daudi anazungumza akasema, Bwana ndio sisi Waamaleki ndio tumepiga Siklagi, tumepiga huku na huku. Anasema mtawakuta, lakini msinipe mikono kwa Bwana. Akasema tutakujia. Daudi alipoongoa, Biblia inasema wakati wanakwenda watu 200 wakabaki katika kile kijito, kwa sababu walilia, nguvu zao zikaisha, kwa sababu wamepoteza watoto wao, wamepoteza vitu vyao, wakakaa pale kwenye kijito, watu 400 wakaenda nao. Lakini wakati wanarudi wale watu 400 wakamwambia Daudi, hawa watu kwa sababu hawajaenda vitani na sisi tusiwape chochote ila watoto wao na wake zao. Daudi akasema msiwe na roho mbaya, maana yake hii vita sisi tulioshinda ni mbingu iliyotushindia, tutagawana sawa kwa sawa. Haleluya, haleluya. Inawezekana Mungu alikupitisha kama ubao. Inawezekana umepita kwenye maumivu kama ubao. Ubao unapita kwenye maumivu sana, lakini watu wengi wanasoma. Mungu alikupitisha mahali kwamba uwe shuhuda kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana lazima uonyeshe moyo wa upendo kwenye hicho ambacho Mungu amekubariki nacho. Usiwe na mtu wa kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekubariki uwe mfano kwa watu wengine. Yaani watu wafanye Yusufu pamoja na mateso, ameingia jela gerezani, lakini alipotoka hakuwafanyia ubaya ndugu zake. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Taka twende tukamwombe Mungu. Taka tukamwombe Jehova. Asubuhi ya leo, mchana wa leo. Taka tukamwombe Mungu. Wapendwa, nataka niwaambie na wale mnaoangalia kwenye TV, nazungumza kwa habari ya nafasi. Nafasi, unawezaje kutembea katika baraka za kimungu? Leo nimefundisha pointi moja tu, kujua nafasi yako ndani ya Kristo. Nataka ukamsihi Bwana, nataka ukamwombe Mungu. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, siku ya leo, ninaomba Bwana ukanifunulie nijue nafasi yangu ndani yako Kristo Yesu ni ipi, ili niweze kutembea kwenye baraka zangu, maana baraka zako zinaamuriwa kwenye nafasi.
Niko mbele zako mchana wa leo, siku ya leo, naomba Bwana ukanifunulie nafasi yangu ndani yako baraka zangu, baraka zako nafasi.
Mchana wa leo ninaomba Bwana nijue nafasi yangu ndani yako Kristo.
Mchana wa leo, naomba Bwana ndani yako Kristo,
Kama umeniita kuwa mfanyabiashara, kuwa mfanyakazi, kuwa mwanasiasa, kuwa mkulima, kuwa mtumishi wako kwenye huduma zile tano, Yesu, ninaomba Bwana ukaseme na mimi kupitia Roho yako Mtakatifu siku ya leo, nikajue nafasi yangu ni ipi katika mwili wako, maana kila nafasi Inayo utendaji kazi, inayo kazi yake. Nipe kujua kazi yangu, nafasi yangu ndani yako Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 roko rianda, omba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba hata kwa habari ya wale wanatuangalia kupitia TV Bwana Mungu Roho Mtakatifu, naomba neema yako ikawe juu yao, wape kujua nafasi zao Bwana katika mwili wako Mfalme. Wape kujua Bwana nafasi zao, wale uliowaita kama wafanyabiashara, wale uliowaita kama wafanyakazi, wale uliowaita kama wanasiasa, wale uliowaita kama wakulima, wale uliowaita Bwana kama wasomi, wale uliowaita Bwana kwa habari ya kutumika katika huduma tano. Mungu, ninaomba neema yako Bwana, ukafungue fahamu zao na akili zao, wape kujua Bwana kwa habari ya wito wao, wape kujua kwa habari ya nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Roho Mtakatifu, naomba kibali chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kaachilie hiyo neema, ukaachilie hiyo neema juu ya kila mwanamke huyo, achilia neema juu ya mwanamke huyo, achilia neema juu ya mwanamume huyo, achilia neema juu ya kijana wa kike na kiume, achilia neema juu ya baba huyo, achilia neema juu ya mama huyo, achilia hiyo neema juu ya kila mmoja mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo neema ndani yao, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tumeomba. Basi kama wewe ambaye hujaokoka unayetuangalia kupitia television, inawezekana yamkini hujaokoka na ili neno umelisikia, kumbuka kabisa kama hujaokoka, maanake kuna vitu haviwezi kutoka kwenye maisha yako. Watoto wa Ibrahim ni watoto ambao wameamua kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio watu ambao Mungu anawabariki hao watu. Kwa hiyo hapo ulipo kama hujaokoka, nataka nikuongoze sala hii ya toba, na nataka kanisa kufuatisha sala hii kila mmoja mmoja. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi nimeokoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaukataa shetani na dhambi zako zote na maovu yako yote. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu. Nataka tuombe na wale ambao, Baba, katika jina la Yesu ninamleta kutoka mikononi mwako kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, naomba neema yako juu ya mtoto wako huyu. Ninakwenda kinyume na kazi zote za giza. Ewe shetani, huna mamlaka tena. Leo ninakung'oa, kazi zako zote ninaziharibu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Achia nafsi yake, achia roho yake. Kila nguvu za giza, kila utendaji kazi wa nguvu za giza, ninang'oa sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninamtenga na madhabahu za giza, ninamtenga na madhabahu za mizimu, ninamtenga na madhabahu za kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninatangaza uzima, natangaza uzima, tangaza uzima. Bwana Yesu, ninaomba neema yako. Shike mkono wako Bwana kwa ajili ya maisha mapya kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Piga makofi mbele za Jehova. Haleluya. Haleluya.
Hebu sema Bwana Yesu, Baba, mchana wa leo Baba, naomba unioshe kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu, katika Waombe watu. Chukua hizo habari. Hiyo hapa. Mtumishi, hiyo hapa. Hiyo hapa. Hiyo hapa. Sema hiyo hapa. Hebu sema Bwana Yesu. Unajua samahani msame, mimi ninaomba watu huwa wanisamehe hata ukoo wangu, familia na wao wanisamehe. Mimi huwa nafanya kazi tofauti na muda na mazingira, na niko active na nguvu za giza haraka. Kwa hiyo saa nyingine hii huduma hii nilishaomba hata mke wangu, na nikamwambia mke wangu nisamehe, na kwenye ofisi nafanya kazi nisamehe kidogo, kwa sababu nafanya kazi kushinda kompyuta kidogo, kwa sababu muda wetu hautoshi kufanya kila kitu. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Baba, niko mbele zako Baba, mchana wa leo Bwana Yesu, nina njaa ya kuwa baraka, ya kufanyika kwa baraka.
Baba, niko mbele zako. Baba, mchana leo nina njaa ya kuwa baraka, kufanyika kwa baraka.
Na leo hii Yesu, sio kufanyika tu, bali niwe agano la baraka, niwe agano la baraka katika jina la Yesu. Baba nisamehe, ondoa roho ya uchoyo ndani ya maisha yangu, ondoa roho ya uchoyo ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba nioshe, Baba nioshe kwa damu yako takatifu. Wako mamilioni ya watu Yesu ambao Bwana wana shida mbalimbali. Mtumishi, sogea mahali hapo mwenyewe, sogea mahali hapa, ile sogea. Sogea hapa mtumishi. Sikiliza, wako watu kule nje wanahitaji msaada. Wako watu sasa hivi ninapozungumza wamelala kwenye mitaro. Anasema ile roho ya Msamaria mwema, roho ya huruma. Karibu asilimia watu wako mahali hapa ni watu ambao tulionea huruma, kwa sababu hii ni huduma inaitwa neema ya Mungu, huduma ya the grace of God, huduma neema ya Mungu. Mungu akashushe. Mtumishi, naomba ombe kabla tujaenda kuombea watu kwamba ile roho ya huruma ishuke kwetu, ile roho ya huruma, ile roho ya nini? Mtumishi, naomba wakati tu hiyo nani, kata yetu zile nyimbo za wokovu tunataka ile utaweka ule wimbo wa damu ya Yesu, damu ya Yesu oh inanena mema. Naomba ile roho ya huruma, hiyo roho ya huruma.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Mfalme. Ee Yesu, ulionea huruma makutano Mfalme. Mungu, tunaomba hiyo roho ya huruma iumbike ndani yetu, roho ya huruma iumbike ndani ya watoto wako Bwana. Tunaomba roho ya huruma Bwana. Wapo watu wametaabika, wapo watu wanateseka Mfalme, wapo watu ambao hawana mwelekeo, wapo watu ambao wamekataliwa Bwana, wapo watu ambao wametupwa Bwana, wapo watu wamenyang'anywa mali zao Bwana, wapo yatima na wajane Bwana, wamenyang'anywa fedha zao, wamenyang'anywa mali zao Bwana, wametupwa Bwana, ni watu ambao wasiokuwa na kitu Bwana. Ee Mungu, tunaomba achilie huruma yako Bwana, tunaomba roho ya huruma Mfalme, omba roho ya huruma Baba yetu, omba roho ya huruma Mungu wetu, ikaumbike ndani ya watu wako Bwana, roho ya huruma ndani ya taifa la Tanzania, roho ya huruma ndani ya watoto wako Bwana kwenye taifa la Tanzania. Ee Mungu, kaachilie roho ya huruma Bwana ndani ya watu wako hapo, ndani ya watumishi wako Mfalme. Mungu, tunaomba roho ya huruma iumbike ndani ya taifa letu, roho ya huruma iumbike Bwana ndani ya huduma kila tano, roho ya huruma iumbike ndani ya watumishi wako Bwana. Mungu, tunasihi roho ya huruma, tunaomba roho ya huruma Jehova, omba roho ya huruma Mfalme, omba roho ya huruma ndani yetu, roho ya huruma Bwana ndani ya watoto wako, roho ya huruma Bwana ndani ya kila nafsi, roho ya huruma Mungu wetu, Mungu wetu Bwana, ukaimimine, ukaimwage roho yako Bwana, maana umesema utamwaga roho wako kwa wote wenye mwili. Baba, mwaga roho wako wa huruma ndani ya wote wenye mwili kwenye nchi ya Tanzania Bwana, kwa Tanzania Mfalme, kwa wananchi wako Mfalme, kwa watoto wako Mungu wetu, mimina roho ya huruma, mwaga roho ya huruma Bwana katika jina la Yesu, ukaimimine roho ya huruma Mfalme, ukaimimine roho ya huruma Baba yetu, ukaimimine roho ya huruma Mungu wetu, mimina roho yako huruma Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kama mwana kondoo katika jina la
Yes, Lord. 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 In Jesus' name.
Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe roho ya kutenda mambo yaliyo mema katikati ya upinzani, nilenge mambo yaliyo mema Yesu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu. E Mungu uliye hai, najua itaenda kuwa rahisi, lakini Roho Mungu niwezeshe, niwezeshe Yesu, niishinde vita, kushinda ubaya kwa roho ya mema, roho ya Yusufu ya kuwa chumvi ya ulimwengu, ya kuwa chumvi ya ukoo wangu, ya kuwa chumvi ya Tanzania. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Ewe Yesu, ondoa giza kwenye ukoo wangu, ondoa giza kwenye Wanahifadhi samaki kule pwani au kule bichi, au wale wanahifadhi nyama, nyama wanaikatakata, lazima watie chumvi ndani. Lazima watie nini? Lazima watie chumvi. Inua mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu, nahitaji kuwa chumvi sehemu ambako hakuna amani, niweze kuleta amani. Kwenye mafarakano niweze kuleta upatanishi. Kwenye biashara, nikienda sehemu ambapo kuna ukame, hata kama kuna utasa, ya kwamba kupitia mimi watu watabarikiwa, vitu vitafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu kupitia utosi wangu nimebeba zile baraka.
Nikienda sehemu hata kama kuna watu watabarikiwa, vitu vitafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu kupitia utosi wangu nimebeba zile baraka.
Baraka, naomba kila mmoja abandike. Ndio maana nimeacha mtumishi hapa, kila mmoja abandike mikono kwenye kichwa chako. Mtumishi abandika mikono miwili kwenye kichwa chako, wawekeni mikono mtumishi, kwamba vichwa vyao vimebeba baraka, kwamba wamebeba ile glory, ile utukufu, ile baraka, imebeba ile baraka, wamebeba baraka. Mama, msaidie mkono yule mtoto. Yes, peleka wimbo juu mtumishi, peleka wimbo juu.
Baraka za Mungu, baraka za Mungu zitaambatana,
Jesus. Funga macho, usishangae shangae.
baraka za Mungu.
Kwamba wewe utafanyika kuwa baraka. Kama kuna laana ambayo ilikuwa ndani yako inafutwa kwa upako wa mafuta ya Roho Mungu ya hai. Kwa jina la Yesu. Baba, ndani ya vichwa vyao, Baba, tunaachilia baraka za jina la Yesu, baraka za Ibrahimu. Nafuta laana kwao. Waliitwa wenye laana, lakini mchana wa leo nasema wamebarikiwa uzao wao, wamebarikiwa matumbo yao, wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Baba, natamka baraka kwenye ardhi zao, maeneo wanaishi, maeneo wanafanyia kazi. Baba, kwa jina la Yesu, pokea baraka Jesus, pokea baraka, ukafanyike baraka, ukafanyike baraka, ukafanyike baraka, naomba msaada kule, msaada, naomba msaada viongozi. Kuna upako wa agano mahali hapa kwa jina la Yesu. Na laani roho ya utasa, hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 Jesus. Pray, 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 pray. Lazima hiyo laana iondoke leo. Mombe mpaka kitu kitokee, mpaka kitu kitokee. Jitamkie baraka, jitamkie kwamba nimebarikiwa, jitamkie mchana wa leo ya kwamba nimebarikiwa, ya kwamba nimebarikiwa, ya kwamba nimebarikiwa, ya kwamba nimebarikiwa, ya kwamba nimebarikiwa. Hebu sema Yesu, mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Mimi na nyumba yangu yote na uzao wangu nimebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Yesu makofi. Wimbo unasema niguse tena. Haleluya. Naomba soma ile neno ambalo amesoma ile la nani anaweza katendea mambo yaliyo mema katika familia nani?